Ni kurudi kwa Luis Jose Miquissone na kutambulishwa rasmi aidha na Simba Day au siku za karibuni hapa za usoni.
Nataka nifunge kabisa mazungumzo yangu alafu nipishe mambo mengine yaendelee. Na mambo mawili nitakueleza kwa muda mfupi nakupa. Jambo la kwanza tunaambiwa imetoka milioni 400 ya kwanza, milioni 200 umeniambia eh?
200.
Alafu kuna 200 umeniambia baadaye mwezi wa 8 ambayo Chama atakuwa amekula 400. Lakini umeniambia mshahara milioni 30 40 kwa mwezi Chama kwa sasa atakuwa. Maana yake kwenye ile adidu rejea ya wachezaji ambao wanalipwa fedha nyingi kwenye mpira wetu wa nchi, maana yake Chama atakuwa ni anashika nafasi ya pili nyuma ya golikipa wa klabu ya Azam, si ndio?
Namba 2. Ahmada.
Ahmad ambaye atafuata Chama alafu ndo chini Stephen Aziz Ki.
Sifuna Ziki.
Kwanza, swali la kwanza, unafikiri ni package inayofanana na ubora na umuhimu wa Chama wa kikosi cha Simba? La kwanza hilo. Lakini swali la pili ni hili, unafikiri ni wakati sasa klabu ya Simba ianze kuishi bila kumtegemea Chama, yani ianze kujiandaa kisaikolojia kwamba kutofika wakati hatutakuwa na Chama? Haya ni maswali mawili ambayo nataka uweke kwenye mazungumzo kabla mimi sijafunga mjadala wangu, alafu kuna vitu vingine viendelee. Karibu.
Asante. Iko hivi, sasa hivi Chama atakuwa ndo mchezaji namba 2 anayelipwa zaidi hapa Tanzania au ukanda huu wa CECAFA. Baada ya golikipa wa Azam Ahmada kulipa milioni 55, nafuata hii ya Chama milioni 45. Iko hivyo, anayefuatia ni Aziz Ki Stefan milioni 27 na marupurupu mengineyo, ambao kwa wachezaji na maana wa ndani wanaocheza ndani Chama ndo atakuwa anaongoza akifuatiwa na Aziz Ki Stefan. Lakini wachezaji overall performance, maana wachezaji wote wa goalkeeper na kila kitu, na maana Hamada atakuwa anaongoza. Ni sahihi kuwa na mishahara mikubwa kwa wachezaji wa Tanzania wanaocheza ligi hii. Nao pia inatanua na inaongeza thamani ya ligi ya Tanzania. Hata kuna wachezaji wengine huko nje ya Tanzania wanatamani kuja kucheza Tanzania. Kwanza ukiangalia ligi yetu imesogea kuwa namba 5 barani Afrika kwa ubora, lakini ligi hii ambayo namba 5 barani Afrika kwa ubora ndio ligi ambayo imemtoa mchezaji ambaye alipata kiatu cha dhahabu cha ufungaji goli bora la mwaka la kafu. Ligi hii ndio imemtoa Fiston Kalala Mayele, mchezaji mwenye magoli mengi kwenye kombe la shirikisho. Unaelewa, mwenye magoli 7. Ligi hii ndio imetoa timu ambayo imeshiriki kwenye shirikisho finali mwaka huu. Ligi hii ndio imetoa timu ambayo imecheza robo finali ya CAF Champions League. Unaelewa? Na ligi hii ndio imetoa timu ya kwanza ya kuiwakilisha Tanzania kuna upande wa mashindano ya African Super League kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ligi inatanuka na inakuwa inatangazwa, inafahamika saizi Afrika nzima na duniani. Why Tanzania? Yaani ukizungumzia saizi medani ya soka lazima utaigusa Tanzania kwenye engo yoyote ile. Unanielewa? Kwa hiyo inatoa call up kwamba ukija Tanzania kuna maisha. Ndio maana unaona hata wachezaji wa Kikongo rahisi kuja kucheza Tanzania na wanapapenda hapo kwa sababu Tanzania kuna maisha na ni platform kubwa. Wachezaji kutoka Misri, kutoka leo hii Yanga anahusishwa na mtu anaitwa Sudi Abdalla. Alikuwa anacheza Malaysia, leo anakuja kucheza hapa Tanzania. Unaona, ni kwa sababu tu ya ukubwa wa ligi hii. Sio nzuri, sio ukubwa wa Yanga, ni ukubwa wa ligi hii. Kama ukija ligi hii kuna maslahi, lakini pia kuna marupurupu unapata na vitu vingine. Leo hii Fiston Kalala Mayele anakwenda kucheza Misri, ametokea Tanzania, lakini huko nyuma alikuwa haonekani. Nani alikuwa anamjua Fiston Kalala Mayele kabla ya kuja hapa Tanzania? Hakuna. Nani alikuwa anamjua Jean Marc Otoserani Barege kabla ya kuja Simba? Hakuna. Nani alikuwa anamjua Chama before kabla ya kuja Tanzania? Hapana. Lakini Chama amekuja hapa, ameonyesha the best yake kwenye pitch, amekuwa mchezaji bora wa kikosi cha kafu cha wiki mara mbili. Unaona nzuri. Msimu uliopita alikuwa amecontribute goli 4 za CAF Champions League pamoja na assist 1. Kwa hiyo maana yake ligi hii inakuwa. Kwa hiyo mishahara kupanda ndio tunachokitaka. Na hii mishahara ikipanda sio kwa wachezaji tu wa nje, ipande pia na kwa wachezaji wetu wa ndani. Tunatarajia kina John Raphael Bocco ambao sasa walipo milioni 8 iongezeke. Wakina Shabalala mishahara yao pia ipande. Manula amesaini mkataba juzi hapa, anataka nao pia mishahara yao iongezeke. Wakina Shomari Kapombe mishahara yao iwe kubwa. Wakina Clement Mzize na wazao wengine mishahara yao tujue ifikie huko ni milioni 27, 30, 40. Tunatamani ili tuendelee kujenga kwanza uchumi wa wachezaji wetu, lakini pia uchumi wa wachezaji, lakini pia kuibrand kuona kwamba mpira ni sehemu ya ajira kubwa ambayo kila mtu anaweza akaitumia kuboresha maisha yake. Kwa hiyo tukifikia huko na tukienda huko ndiko ambako mpira huu utakuwa. Leo watu wachezaji wengi unaona wanakwenda Saudi Arabia. Kwa nini? Mpaka Cristiano Ronaldo anakwenda Saudi Arabia kwa sababu ndio kuna pesa. Paundi milioni 200 kwa mwaka analipwa. Kina Karim Benzema mchezaji bora wa mwaka msimu uliopita wa mwenye Ballon d'Or anakwenda kucheza Saudi Arabia kwa sababu mishahara ni mikubwa, watu wanavutika kwenda huko kwa sababu ya maslahi. Kwa hiyo tunatamani hizi ziishie tu hapa. Tunatamani siku moja tuambiwe Tanzania mshahara mchezaji alipo milioni 300 kwa mwezi mmoja, kama ambavyo analipwa Percy Tau. Percy Tau analipwa milioni 285 kwa mwezi mmoja na Al Ahly ndio most payable player Africa.
Percy Tau wa mchezaji wa Al Ahly ya Misri alipo milioni 285 kwa mwezi huu. Tutamani tufike huko, Simba na Yanga na vilabu vingine vya Azam vifike mchezaji mmoja alipo mpaka milioni 500 kwa mwezi mmoja. Maana yake uchumi wa vilabu utakuwa umekuwa, financial muscles yao itakuwa ni kubwa, watakuwa wana mapato ambayo yawawezesha wao kuwalipa wachezaji vizuri, lakini kuweka kambi, maslahi, kusajili, unaelewa vizuri. Mchezaji yuko Ulaya leo mchezaji kama Percy Tau alichukuliwa na Al Ahly ya Misri kutoka Brighton ya Albion ya Uingereza. Je, vilabu vyetu vinaweza kumchukua mchezaji huyo? Hapana, vinatakiwa sisi tufike huko. Leo Fiston Kalala yeye anauzwa, anataka kuondoka Yanga. Leo watu vichwa vya viongozi wa Yanga wote wanalia, mpaka mashabiki wa Yanga wako hoi. Kwa sababu gani? Hatuna financial muscles ya kuwazuia wachezaji kama hawa. Leo Fiston Kalala yeye anakwenda kuuzwa, anaenda kuuzwa bilioni 2.8, alipo mshahara milioni 60, na kila goli analofungwa ameambiwa utakuwa unapewa milioni 6 kila goli moja, akitia goli moja milioni 6. Unafikiri mchezaji gani atakubali, ataacha kwenda kutumikia klabu cha nene? Kwa sababu wana financial muscles kubwa. Tunaona Konde Boy hapa Tanzania aliperform vizuri kwenye CAF Champions League wakati na Simba 2018 2019, wakaja wana hela zao wakaweka bilioni 2 point ngapi? Point 4, wakamchukua mchezaji, na alipomchukua mchezaji akaenda kukaa benchi.
Kwa maana yake
Unaona, yani watu financial muscles, Chama akaperform kwa hali ya juu, kaja RS Berkane akaweka 1.5 bilioni, mchezaji kaondoka kaenda kukaa benchi. Kwa hiyo hata Fiston Kalala yeye anakwenda kwa sababu ya financial muscles ya vilabu hivyo ni kubwa kuliko klabu kama cha Al Ahly. Bajeti yao mwaka huu nimesoma, ingia Google, bajeti yao mwaka huu ya 2023/24 ni bilioni 75. Ingia Google. Na kati wizara ya michezo ya kwetu sisi la leo, wizara ya michezo ya kwetu ni bilioni 35 bajeti yake ya mwaka huu. Wizara nzima ambayo inahudumia nchi nzima ni bilioni 35, mara mbili imezidiwa bajeti na Al Ahly. Angalia Wydad Mamelodi Sundowns, bajeti yao mwaka huu ni bilioni 61 ya mwaka.
61.
Angalia Raja Casablanca ni bilioni 45. Maana yake financial muscles zao ni kubwa. Kwa bajeti hiyo wakitaka mchezaji yoyote kutoka barani Afrika wanampata kirahisi. Leo Mamelodi Sundowns wamemsajili Mendieta Junior dola milioni 3.
Kabisa.
Dola milioni 3 shilingi ngapi brother? Ni bilioni 7 hiyo. Amekuja pale Mamelodi. Kwa hiyo tufikie klabu inasajili wachezaji wakubwa wenye hadhi kubwa, wenye quality kubwa, kwa sababu wana pesa nyingi. Yaani vilabu vinatengeneza hela nyingi, vinaweza kumsajili mchezaji yoyote na vinalipa mshahara mkubwa ambao mchezaji anaweza kumbakisha. Fiston Kalala yeye anashinda kubakishwa na Yanga kwa sababu Yanga hela hawana kumbakisha.
Hela tu.
Hela tu.
Simba wanatakiwa kuanza kuishi bila kuwa na Chama, waanze kujiandaa manake nafikiri hii si mara moja Chama kuingia na Simba kwenye namna hii ya saga namna hii.
Yeah.
Unafikiri ufike sasa wakati waanze kujiandaa?
Yeah, hiyo iko ipo na si kwamba Simba wanamtegemea Chama. Kwa sasa hivi
Si nyinyi ndio mlikuwa mnasema inabidi hata kocha aende kwenye mfumo wa Chama, ikiwa na maana kwamba Chama ni mchezaji ni papa kwenye bahari ya Simba.
ni kweli ni mchezaji mzuri na mchezaji wa kutegemewa sana na klabu ya Simba Chama. Clatous Chama huwezi kukataa kwa hilo, obviously kwa hivyo. Na ndio maana management ya Simba pamoja na Robertinho akiwemo alisema anataka at least kila namba moja mchezaji, kila idara hiyo na wachezaji wawili ambao wana quality kubwa ya hali inayofanana. Maana yake nini? Akataka kikosi kiwe kipana. Ufinyu wa kikosi ndio unapelekea haya yote, kwamba Chama akiwa nje mnashika kichwa. Chama mbona hayupo? Tutapata matokeo. Na kweli ampate matokeo kwa sababu ni kikosi ni kifinyu. Lakini wenzetu Yanga walikuwa asipokuwepo Mayele, no Mayele no problem. Kwa sababu ya nini? Kikosi chao ni kipana. Msimu huu umeona walijitafuta kwa miaka mingi Yanga African, wakajipata. Wakawa na wachezaji ambao ni quality player, afu kikosi kipana, sio mmoja. Kwa hiyo Mayele asipokuwepo atakupa Mzize, Aziz Ki, Clement atakupa quality nzuri na timu itapata matokeo. Ndio Simba imekuwa this time around kuvunja benki. Wewe kuvunja mkataba wa Hemedi Ismail Sado kutoa milioni 700 sio kazi ndogo.
Simba ametoa 700 ile ya Sadak.
700 ametoka 734 dola 300,000 kwa Hemedi Ismail Sadogo. Kwa ajili gani? Wanataka wapakize wachezaji ambao watakuwa wana msaada moja kwa moja na klabu. Kikosi kiwe kipana. Akitoka Chama anaingia mtu mwingine ambaye anatoa quality hali ya juu zaidi ya Chama mwenyewe. Chama anza kaa jukwani pale anakula popcorn, hayupo kwenye uwanja, kuna mtu X anahudumu kwenye eneo lake, atadeliver vizuri na timu inapata matokeo. Ndio ambacho Simba anakifanya sasa hivi. Ndio maana unaona sajili kama Fabrice Luamba Ngoma, Simba ametoa dola 250,000. Sajili kama Abini Kamo, Simba ametoa dola 210,000. Sajili kama Shefondo Marunde, Simba ametoa dola 170,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuja kutaka wachezaji ambao wana quality hali ya juu. Mtu kama Willy Essomba Onana, Simba ametoa dola 250,000. Sio nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu unataka kutengeneza kikosi ambacho hakimtegemei mtu. Asipokuwepo Chama uwanjani, atakuwepo Willy Essomba Onana, tutapata matokeo.
Atakuwepo Abini Kramo, tutapata matokeo. Asipokuwepo Saido, atakuwepo mtu mmoja X, atadeliver kile ambacho Saido atakitoa na timu itapata matokeo. Ndio timu kubwa duniani ziko hivyo, kuanzia Ahly, Mamelodi, Wydad na hata huko Ulaya hawategemei mtu mmoja. No Haaland, Manchester City anapata matokeo. Unaona vizuri? Asipokuwepo mtu kama Yahya Jabrani pale Wydad, Wydad inapata matokeo. Sambu Juniors akikaa benchi, Wydad inapata matokeo. Unaona vizuri? Peter Shalulile akiwa benchi, Mamelodi inapata matokeo. Ndio ukubwa wa vikosi. Na regardless, unaona jinsi mashindano yanavyokwenda, mashindano makubwa tunakwenda kuyafanya. Simba itashiriki mashindano zaidi ya matano msimu ujao. CAF Champions League, African Super League, Kombe la Ligi ambayo ni NBC, Azam Sports Federation Cup pamoja na Mapinduzi Cup. Kwa hiyo itahitaji ipate game after game rotation. Huwezi kila siku unamchezesha Ali Mzuri huyo huyo, hata kama Ali Mzuri ni ana kiwango kama Messi atachoka, kwa sababu kila siku ni huyo huyo, kila siku Ali Mzuri huyo huyo. Lazima upate mbadala wa Ali Mzuri, kwamba leo haipo Ali Mzuri, atakuwepo Juma Yusufu ambaye atadeliver zaidi ya Ali Mzuri na timu itapata matokeo, kwa sababu game after game ukiwa unampa mchezaji rotation, naye anapata nafasi ya kugenerate energy upya ya kupumzika, lakini na kufanya vizuri na kumaintain kiwango chake. Unanielewa? Kwa hiyo ndio hicho ambacho Simba anafanya kuelekea msimu ujao. Kwa kikubwa issue ya Chama, case is closed, cha msingi tu focus na msimu ujao.
E bwana, tayari ile kesi kimuemue kihoro muhaho ambao ulikuwa umewatinga mashabiki wanachama wa klabu ya Simba. Mo huyu sio Mohamed Dewji, huyu ni Mo, shabiki wa klabu ya Simba, lakini by professional ni daktari wa binadamu, lakini hapa alikuwa anafanya utabibu wa mchezo wa soka, namna ambavyo klabu ya Simba imefanikiwa kumbakiza Clatous Chota Chama. That hii ni breaking news unaipata hapa.